Ili tukaweze kuangalia na kutazama inasema nini, na mtashikanisha na ile kilipo mlisema haraka haraka, alafu tutabarikiwa.
Nawakaribisha nyote katika ibada yetu ya tatu ya kujiachilia. Ni mioyo yenu wala mimi suti. Matangazo yetu nayo ni jinsi ifuatavyo. Ibada zetu kila Jumapili, ibada ya kwanza saa 2, ibada ya pili nayo yaanza saa 4, ibada ya tatu nayo yaanza saa 6. Pili, waweza jiandikisha ili kupata kiti hapa kanisani katika mtandao wetu wa WhatsApp, ama pia waweza mpigia mhandisi wa kanisa katika nambari yake itakayodisplayiwa hapo kwenye screen. Tatu, ibada zetu za katikati mwa wiki ama katikati mwa juma zingali zinaendelea kila Alhamisi kuanzia saa 2. Tafadhali tuwasihi muweze kuyatazama mahubiri pale katika platform zetu, yani tovuti zetu za Facebook, tovuti zetu za Instagram ama tovuti yetu ya YouTube. Mashirika yetu pia yatumainiwa kufunguliwa hivi karibuni. Nne, makundi yote ya hapa kanisani yatafunguliwa pia hivi karibuni. Matangazo maalum ni jinsi ifuatavyo. Kwanza, meza ya Bwana ni kila Alhamisi. Tutakuwa tunashiriki meza hiyo pamoja na familia zetu saa 2 jioni baada ya kusikiza mahubiri yetu pale katika tovuti yetu ama WhatsApp. Pili, GOH Sacco ama shirika la uwekezaji la GOH limefunguliwa kwa kila mshirika wa kanisa. Tuwasihi mkaweze kujiandikisha ili mkaweze kuweka na tukaweze kujikuza kwa pamoja. Tangazo la nne, kuna mambo ambayo tuamini Mungu ataweza kututendea. Tuwasihi mkaombe pamoja na kanisa kwa mambo haya yafuatayo. Kwanza, tuwaomba Mungu akaweze kutupa mioyo 3,000. Mioyo hii tuwaomba ikaweze kuendea ama kupitia process tuitayo encounter, ili wakaweze kupewa mawaidha na kuelekezwa katika kuwa Wakristo halisi. Pili, tuamini kwamba Mungu atatusaidia na basi ya kwenda misheni, kuenenda kupeleka injili. Tatu, pia tuamini Mungu atatusaidia na lori, lori ama trailer ya kueneza injili ambayo yajulikana kama evangelism truck. Tatu, kanisa la Victors Faith lina pia matumaini ya kufungua mahala pa maombi ama retreat center, mahala ambapo mtu anaweza enda pamoja na familia yake wakaweze kurudiana na Mungu wao. Tatu, tutumaini pia kujenga nyumba ya wazee. Nne, tuomba ama tutumaini kumaliza shule yetu ya Victors Faith. Tano, pia tuomba tukaweze kununua shamba hizi zinazozingira kanisani hapa. Hii ni kwa manufaa yako wewe na manufaa ya kanisa. Waweza kuja na gari lako likaelekezwa pale. Tangazo la mwisho, bishopu ama askofu wetu ako ofisini mwake kila Alhamisi kuanzia saa 3 mchana. Waweza mtembelea kwa ushauri maalum ama umtembelee pia umpe kikombe cha chai. Pia tuwaalika nyote leo hii katika uwanja wa Karagita, yani KSG pale Mihango, ambapo vijana wetu wa kandanda, yani Victors Faith Football Club itakuwa ikichuana nayo timu itayo 22 Brothers pale Karagita Mihango kuanzia saa 6. Hiyo ni semi finali. Kisha finali zitachezwa kuanzia saa 9. Mwalikwa nyote mkaweze kuhudhuria na pia muweze pia muweke vijana wetu katika maombi ili wakaweze kupata ushindi na wakaleta taji hili nyumbani.
This video will cover some of the precautions and preventative measures to take regarding the coronavirus, also known as COVID-19. Symptoms to look for include fever, shortness of breath, and coughing. If you suspect you have coronavirus, call your local hospital or doctor's office and explain your situation. They will direct you on the
Nasi labda ulikuwa unapita ukasikia sauti, Roho wa Mungu akakuelekeza katika nyumba yake, ama ulikaribishwa na rafiki yako mahala hapa. Whatever the case, ningependa kuona kwa ishara ya mkono. Apart from wageni wetu ambao wametutembelea kutoka taifa la South Korea, Missionary Lee na mke wake, kama uko katikati yetu, wewe ni mara yako ya kwanza, nataka unyoshe mkono wako juu tukutambue. Wow, pigia Bwana makofi kwa sababu kuna mgeni. And for sure nashukuru sana kwa sababu nyumba hii huwa nyumba ya wageni, na nyumba inayotembelewa na wageni imebarikiwa, sio? Kwa hivyo ndugu, ningeomba tu simame watu wakuone, ndio siku nyingine ukija ama wakikuona wakusalimie. Na nasema karibu sana, tunakupenda sana. Katika nyumba hii tuko na baba yetu anayetulea, kwa sababu maono haya lazima yalianzia pahali, na huyo baba yetu wa kiroho, yeye neno la Mungu ndilo analofundisha. Askofu Daktari Edward Muchiri, huyu ndiye baba yetu. Na usiseme ya kwamba wanasema askofu, je, ako namna gani? Ako na mke wake, mama ambaye aliumbwa akaumbika na akabarikiwa. Tuko na mama yetu. Mama, simama mgeni akuone. Piga Yesu makofi kwa sababu ya hawa. Hawa ndio wazazi wetu. Baba, ukijisikia feel free kuja kuungana. Kanisa hili lina wazee ambao tuko na maono pia, na tunaunga askofu mkono katika maono haya. Karibu sana na Mungu akubariki. Kwa kufikia hapo, Reverend Missionary Lee na mke wake wako na nafasi yao. Mimi sitaingia kwa hiyo, askofu anajua. Na kwa saa hii nataka tusimame tukapate hymn, alafu kutokea hapo askofu will be taking over fully. Thank you.
Tupigie Bwana makofi, tupigie Bwana makofi tafadhali. Pole pole. As we sing hii nyimbo, ngoja kidogo, ngoja, ngoja kidogo. Ambia jirani, Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Je, ni rafiki kwako? Je, sasa tupe tafadhali. So una dance kidogo. Kila mtu. Twende. Makofi. Hey. Oh, Yesu kwetu.
Washiriki wamekuja na ibada ya tatu. Amen. Nimefurahi kuwaona ninyi muda mrefu, ndio, lakini tunakaa Kenya, Nairobi. Mungu ametulinda na mke wangu na family, watoto watatu wako salama. Nashukuru Mungu. Haleluya. Imetokea shida, majanga, watu wengi haswa wageni na foreigners, hata missionaries wanaogopa, wanataka kurudi nchi yao. Wakati huo tuliomba Mungu, tutafanyaje? Turudi Korea ama tunakaa hapa Kenya? Lakini hatujasikia neno lake. Hii ni majibu yake ni mkae hapa, angalia nchi ya Kenya, ombe ya Kenya na pia wananchi. Haleluya. Hii shida si Kenya peke yake, hata huko Korea pia wameongezeka ya maambukizo. Kila mtu anaogopa. Hata leo kanisani huko Korea mefunga, washiriki hawawezi kuingia ndani, wanaabudu ibada kwa internet online pekee, lakini Mungu atatusaidia. Haleluya. Hasa Kenya pia itabadilisha na pia itapita mashida zote. Haleluya. Amen. Kwanza tufungue Biblia kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili mstari wa 7, mlango wa 7 mstari wa 13 hadi 14. Tufungue Biblia kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili mlango wa 7 mstari wa 13 hadi 14. Tunaweza kuona mbele monitor, tusome pamoja. Nikiwanyima mvua ama nikiwaletea nzige wale mimea yao, au wakipatwa na maradhi mabaya. Next. Kama watu hao wangu wakijinyenyekesha, wakasali, wakanitafuta na kuacha njia zao mbaya, basi mimi nitawasikiliza kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuistawisha nchi yao. Amen. Haleluya. Amen. Hii ujumbe huu nimesoma mara nyingi, lakini wakati huu kama ya baada ya imefanikia corona, hii neno maneno tofauti, kufikiri ni tofauti, si ndio? Kabla kufanikia hii mashida majanga, hatuelewi. Nzige ni nini? Kweli nzige ni hatari? Hapana, ni dogo, si ndio? Lakini nimeangalia ya habari runinga, nimeshangaa huko Isiolo na Turkana wamevamia kila kitu, miti na chakula zote amekula. Oh, hii ni shida kubwa, nimeshangaa. Na pia majanga, mimi niko sawa kwa sababu niko na afya, lakini siku hizi kila nchi hapa duniani kila mtu ako na shida, na tunavaa nini? Mask. Ni new normal, si ndio? Lakini hii Biblia scripture hii ni tofauti. Mungu anataka kutujulisha ya kitu kizuri na kitu kimuhimu. Haleluya.
Hapa duniani tunashuhudia majanga mengi wakati huu. Kuna nzige wanaoharibu mimea na virusi vya korona ambavyo vimeangamiza maisha ya watu wengi. Lakini hatuelewi ni kwa nini Mungu ameruhusu majanga haya. Ndio kila mtu, hasa washiriki na Wakristo wako na swali, kwa nini Mungu ni mwema? Mungu ni baba yetu, kwa nini ameruhusu majanga haya? Na pia nchi nyingine kuna mafuriko, mvua nyesha mingi, hasa Korea. Ulisikia Bishop, si ndio? Runinga huko Korea hii 50, around 50 days liniesha. Hata mimi sijaona, lakini imebadilika ya ulimwengu. Na pia Amerika kuna nini inachomeka na mlimani, na Australia shida imetokea nchi yote, hatujaona, ndio? Kwa nini Mungu ameruhusu majanga haya, haswa virusi ya corona? Watu wengi kati yetu tuko na hofu, tuko na wasiwasi, kwa sababu hatujui ni nini au ni wapi tutakapoenda nyakati za usoni, siku za usoni. Hatuwezi kutabiri maisha yetu. Hata kesho itafanikia nini, hatujui. Watu wengi wakasema, wakatangaza, madaktari, itapita miezi kadhaa itaisha, itapita. Hii corona iko sawa. Lakini saa hii imekuja na miezi 6 bado. Watu wengi wanaogopa, kweli mwaka ujao itaisha? Hatujui. Na pia madaktari pia wanatueleza hadithi tofauti tofauti. Si Kenya pekee ambapo watu wanapata shida hizi, pia ulimwengu mzima kuna wakati ngumu sana. Lakini kwa hakika, sababu Mungu ameruhusu, inamaanisha mambo haya yote, japo ni ngumu, yote ni mapenzi ya Mungu. Lakini Biblia inatufunulia njia ya wakati kama huu kusiponyesha mvua ama nzige kuvamia na majanga tofauti, tunaweza kufanyaje? Tunaweza kufanyaje? Sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni wa Kristo. Sisi tunaweza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Kulingana na mstari wa 14, tusome pamoja. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Wakati huo kabla ya kufanikia corona, mimi ninasoma tu, lakini wakati huu hii maneno haya inakuja kama kubwa. Nilielewa wakati huo, last time nilielewa, hii ni ya mtu ya mwenye dhambi, watu wa nje, si wasiomwamini, si ndio? Lakini nimeangalia tena, nimesoma tena tena, hii ikiwa watu wangu ni nani? Yetu. Sisi Wakristo walioitwa kwa jina langu, ni nani anatumia ya jina la Yesu Kristo? Sisi tunapoomba, si ndio? Katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni baba yetu, si ndio? Nani anatumia jina lake? Sisi. So hii Mungu anaonya ambao wanaomwamini Kwamba tunapopitia hali ngumu kama wakati wa sasa, tunapaswa kuacha njia yetu mbaya na kuelekeza macho yetu kwake Mungu. Mungu anatarajia sisi kama watu wake kutubu wakati huu. Tunapaswa kunyenyekea na kuomba na tutafute uso wa Mungu. Haleluya. Ningependa tena kuwasisitiza kwamba ujumbe huu wa Biblia mstari wa 14 ni ujumbe wa watu wanaomwamini Mungu tu, yaani sisi wa Kristo na sio watu wasiomwamini Mungu. Watu wengi sasa wanatafuta kitu cha kulaumu shida hizi za sasa. Wengine wanalalamika, wanalaumu. Hii majanga imetokea wapi? Huko China, huko Amerika, wanatafuta, wanalaumu tu. Wengine desturi mbaya kwa sababu ya desturi mbaya. Wengine kwa sababu ya 5G, teknoloji imeenda juu sana, so shida imetokea huko. Wengine wanasiasa na hata wengine maserikali tofauti tofauti. Lakini sisi wa Kristo tuwe tofauti. Tusitafute watu wengine wa kulaumu, bali tujiangalie wenyewe na turudishe macho yetu kwa Biblia. Haleluya. Kwa sababu kwa miaka 3000 iliyopita, 3000 years ago, tayari Mungu alituenenea juu ya mambo haya, ya kwamba nzige watatuvamia, mvua ya mafuriko itatunyeshea, majanga yatakuwa nasi na hatupaswi kushutuka na kufikiri ya kwamba huu ndio mwisho wa maisha. Makusudio ya Mungu ni kwamba nyakati kama hizi zipo ile tunyooshe maisha yetu, ya kwamba wakati wowote tunapoanza kupita changamoto katika maisha yetu ya kibinafsi ama tunayopata majanga katika jamii yetu, hatupaswi kuanza kutafuta watu au mambo ya kulaumu, bali tumnyoshe Mungu macho yetu kwa kunyoosha maisha yetu, kuepuka maovu, na wakati huo tu ndipo Mungu atatoa majanga. Basi tunanyosha vipi maisha yetu? Ni wapi tunaanzia katika kunyosha maisha yetu? Jibu ni kwanza kwa kupita toba. Haleluya. Tutubu dhambi zetu kupitia maombi, kwa sababu Biblia inasema, Mungu akasema hiyo, kama ukiomba ukitubu, nitawasamehe, utasamehewa. Haleluya. So Mungu anatungojea matendo yetu. Dhambi zetu imezaa hapa duniani. So Mungu anangoja ngoja ngoja kusikia ya toba tu kutoba yetu. Ni mambo gani tunayofanya ambayo yametuachisha kutoka uwepo wa Mungu? Ni njia zipi Mungu? Tuombe na tutubu ili Mungu atusikie na kuiponya nchi yetu. Haleluya. Ndani yetu sisi sote tuna giza ndani yetu. Hakuna mtu asiyekuwa na giza ndani yake. Sisi ni wanadamu tu, sisi ni wadhaifu. Na kama wanadamu tuna migorogoro, ugomvi, wivu na mawazo ya Mtu ana jambo ambalo ang'ang'ana nalo katika maisha yake. Hivyo kama kanisa tuna giza linatuandama. Tunapoomba Mungu, tunapaswa kuomba atusaidie ili atuondolee giza hii katika maisha yetu. Tunapaswa kumwombea. Tunahitaji tutafute uso wa Mungu. Usiangalie nje, usiangalie mtu. Haleluya. Hakuna aliye kamili, kila mtu ana vita vyake. Tunapoomba Mungu kwa unyenyekevu, atatuondolea migorogoro, gomvi, wivu na hata mawazo yetu ya kidunia. Na kwa njia hii Mungu ataponya nchi yetu. Haleluya. Na kitabu ingine, kitabu cha Amosi, tuangalie, tusome pamoja. Kitabu cha Amosi mlango wa 4 mstari wa 6 hadi 12. Kitabu cha Amosi mlango wa 4 mstari wa 6 hadi 12. Unaona hii? Okay, tusome pamoja. Na ingine? Amosi. Okay. No. Kwanza 6, verse 6. Verse 6. Mlango wa 4 mstari wa 6. Okay, tusome pamoja. Mimi niliwanyima chochote cha kutafuna, nikasababisha ukosefu wa chakula popote. Hata hivyo hamkunirudia, nasema mimi Mwenyezi Mungu. 7. Next. Tena niliwanyima mvua miezi mitatu tu kabla ya mavuno. Nilinyeshea mvua mji mmoja na mji mwingine nikanyima. Shamba moja lilipata mvua na lingine halikupata, ikakauka. Watu wa miji miwili mitatu wakakimbilia mji mwingine wapate maji, lakini hayakuwatosha. Hata hivyo hamkunirudia, nasema mimi Mwenyezi Mungu. Niliwapiga pigo la ukame na ukungu, nikakausha bustani na mashamba yenu ya mizabibu. Nzige wakala mitini na mizeituni yenu. Hata hivyo hamkunirudia, nasema mimi Mwenyezi Mungu. Niliwaleteni ugonjwa wa tauni kama ule niliopelekea Misri. Niliwaua vijana wenu vitani, nikawachukua farasi wenu wa vita. Maiti ilijaa katika kambi zenu, uvundo wake ukajaa katika pua zenu. Hata hivyo hamkunirudia, nasema mimi Mwenyezi Mungu. Niliwaangusha baadhi yenu kwa maangamizi, kama nilivyoangamiza Sodoma na Gomora. Wale walionishika miongoni mwenu walikuwa kama kijiti kilichokolewa motoni. Hata hivyo hamkunirudia, nasema mimi Mwenyezi Mungu. Mwisho. Kwa hiyo enyi Waisraeli, nitawaadhibu na kwa kuwa nitafanya jambo hilo, kaeni tayari mkikabili hukumu yangu. Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Amosi, Mungu alitupa ujumbe wa mioyo. Yapaswa Neno la Bwana. Mungu alijidhihirisha, lakini mioyo ya Wanaisraeli ikawa migumu. Kulingana na kitabu cha Amosi mlango wa 4, nilihesabu mara 7 Mungu walianenea kwamba asema Bwana, declares the Lord, wana Israeli. Mara 5 katika mlango wa 4 Biblia inasema, yet you have not returned to me. Tunaona wana Israeli hawakumrudia Mungu. Katika mstari wa 9 na 10 tunaona Mungu alitumia pia mpaka nzige kuonyesha hamaki yake kwa wana Israeli. Mara 5 imeandikwa katika Biblia kwamba waliokataa. Mara 7 Mungu alionyesha hamaki yake, lakini binadamu walikataa kumrudia Mungu. Katika mlango huu wa 4 mstari wa 12 Mungu anadhihirisha ya kwamba Mungu atafanya majanga ili tuweze kunyoosha macho yetu tena tumtazame. Ni muhimu kujua ya kwamba wakati huu wa majanga watu walio na amani, amani yao itaongezeka kupita janga, lakini watu walio na imani duni, imani yao itapunguzika kupitia janga. Msimu huu wa corona tutashuhudia wanapompenda Mungu, wengine watampenda Mungu zaidi, imani yao inaongezeka. Hakuna njia ingine kweli, Mungu tu, hakuna njia, hakuna jina lingine, Mungu tu. Wengine wana imani yao na ongezeka, lakini watakao kuwa na imani pungufu watamtorokea Mungu. Hapana, watatafuta sababu ya kutoenda kanisa au kulaumu watu wengine ama mambo mengine tofauti. Watakao mkimbilia Bwana, naye Bwana atajidhihirisha katika maisha yao. Bwana atawaponya maisha yetu. Bwana pia ataponya ardhi yetu. Watakao kimbilia kando ya Mungu wataendelea kung'ang'ana katika maisha yao na hawatapona maisha yao. So wengine wanaogopa, Mungu ni kweli, Mungu ni mwema. Hii maneno yake, neno lake ni hii iko na nini hatari sana. Wengine anafikiri hiyo, si ndio? Lakini tuangalie scripture ingine, kitabu cha Yeremia mstari mlango wa 29 mstari wa 11, tusome pamoja. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya, haleluya! Kwa nini Mungu ameruhusu ya majanga, matatizo haya? Kwa sababu Mungu makusudio yake ni wokovu, si maisha ya duniani. Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Yeremia tunaona Mungu ni Mungu wa restoration. Mungu anataka kurudisha kutoka na maisha ya ulimwengu mpaka maisha ya imani.
Mungu wetu si Mungu wa adhabu pekee, bali pia ni Mungu wa uponyaji na Mungu wa upendo, kwa kuwa yeye ni Baba yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo Mungu akatuambia, wewe ujitayarishe kukutana na mimi. Biblia inasema Amos, Biblia imeandikwa ujitayarishe, ujitayarishe kuonana na Mungu wako. So wakati huu kila mtu tunapita ya wakati ngumu, wakati ya matatizo, si ndio? Wengine imani yao na punguza, wengine imeongezeka. So wewe uwe na upande gani? Mungu ametupatia nafasi ya mwisho, si ndio? Hii inafanikia katika duniani, ina dalili ya siku ya mwisho. Ni kweli. Science na technology imebadilika, iko juu, lakini nani anaweza kusuluhisha ya matatizo haya? Kwa nini Mungu miaka 3000 iliyopita Mungu alitunenea ya neno la onyo? Kwa nini? Mungu anajua mpaka siku ya leo na pia siku za usoni. Wewe Kristo wa Kristo, sikieni, sikilizeni neno langu. Kama ukiona kama ikifanikia nzige, majanga, haikunyesha mvua, wewe nirudie, nirudie. Pia omba, omba tu, tumia toba. Haleluya, haleluya. Mara nyingi Bwana akasema mimi ni mwenyezi, si ndio? Akasema hii, lakini Waisraeli walikataa, hawakusikia ya neno lake. Imeandikwa Biblia, ndio. Lakini sasa siku hizi leo sisi tusiangalie, wewe kweli unatayarisha, uko tayari kusikia neno la Mungu, ama uko tayari umeamua kuenda kufuata njia ya Mungu pekee? Haleluya, amen, amen. Kila mtu ni lazima tuone wakati ya hukumu. Mungu ana hesabu hata leo, hesabu. Wewe umefanya hiyo, okay, umefanya hiyo, umefanya hiyo, na hesabu. Halafu ni lazima tutasikia kutoka sauti ya Mungu. So kila mtu washiriki, tuamini, tumwamini Mungu. Mungu yupo hapa. Halafu kila wakati tusikie neno lake. Haleluya, amen. Okay, tuonyeshe ya posta moja. Tunaona mara nyingi kama ya posta hii COVID-19, mask na mikono, wash your hand and social distance, na pia kuingia kanisani kuna regulation, naweka weka nini ya keep the distance, ndio? Na vae mask, naweka temperature, na hii nini. Lakini niliona hii picha hii nimeandika kidogo. Okay, tusikilize.
Umevaa mask, unavaa mask, si ndio? Kama vile serikali zinasisitiza kuvaa mask hii, inamaanisha kwetu wa Kristo tunyamaze, tuache uongo na tusikilize neno la Mungu. Haleluya. Unapovaa mask, kama mimi ni wa Kristo, tufikiri, okay, funga mdomo, halafu punguza sauti yangu, kwa sababu watu wengi wanalalamika, hey, serikali kweli unafanya vizuri? Hapana, iko na ufisadi mingi. Analalamika tu. Tufunge mdomo yetu. Haleluya. Mimi ni Kenya missionary, lakini ninapopenda Kenya, haswa baada ya coronavirus, serikali anafanya vizuri kweli, kwa sababu mnalinganisha nchi nyingine. Kama nikikuwa na Tanzania missionary, tayari nimetoroka Korea. Government wanafanya bidii kweli. So tuweke majivuno tunapojivunia nchi yetu. Haleluya. So unapovaa ya mask, tunyamaze, halafu tusikie ya neno la Mungu, sauti ya Mungu. Haleluya. Namba 2, kama vile serikali zinasisitiza kunawa mikono kwetu wa Kristo, basi tusafishe mioyo yetu, pia tujisafishe kutoka na dhambi zetu. Haleluya. Ulipoingia kanisani ulinawa mikono na pia kuweka sanitizer. Na virus imetoka. Lakini hii dhambi yetu tutasafisha namna gani? Hii ni damu ya Yesu Kristo pekee. So kila wakati, mara nyingi kwa siku, unaponawa mikono, fikiri, Mungu nisafishe, nioshe, nisamehe dhambi zetu. Kama Bwana Mkristo tufuate. Haleluya. Number 3, kama vile serikali zinasisitiza kuweka umbali wa mita 1.5, social distance, inamaanisha kwetu wa Kristo tukaribie nature, maumbile, nature, kwa sababu binadamu waliharibu nature. Na Genesis, kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema baada ya kuumba duniani, Mungu akasema akaona ya kuwa ni vyema. Si ndio? Ni nani aliumba ya nature, mti na mlima na hii hewa? Mungu. So kama ukiweka ya distance, usiangalie mtu, tuangalie nature, kwa sababu hii ni kila mahali iko. Mungu aligusa, aliumba. So tunaweza kuabudu kwa Mungu. Haleluya. Jambo la mwisho, serikali pia zilisisitiza kutoenda kanisani. Hii kwetu wa Kristo inamaanisha kwamba tunapaswa kumtafuta Mungu kila mahali, kwa sababu Mungu yupo mbinguni na pia ulimwengu. Haleluya. Kama usipoweza kuja hapa Kenya, abudu Tofauti ya wasiomwamini. Wasiomwamini wanalalamika tu, serikali hii nini nini, shida ni hii, lalamika. Hapana, hii malalamiko haitaweza kubadilisha ya hali yetu. Sisi ni Wakristo, kwanza tujiangalie ya mwenyewe. Dhambi zangu kwanza tusamehe. Mungu tusamehe. Haleluya. Haleluya. Namba 2, tujitayarishe kuonana Mungu wako, Baba yako. Umejitayarisha mpaka wapi? Missionary, mimi nakuja kila Jumapili nakuja. Kweli unamwamini Mungu kila wakati? Tufikiri, alafu tusafishe ya mioyo wetu. Haleluya. Leo nimeleta ya mask hii. Unaonaje hii? Kama utakapotoka hapa watapeana. Jesus loves you, na pia iko jina la kanisa. Ukivaa mask ukitoka nje, kweli watakuuliza, nitapata namna gani hii? Kweli watakuuliza. Waambie kama ukikuja kanisa letu utapatikana, utaweza kupata. Haleluya. So baadaye nitatengeneza zaidi tena, lakini siku hizi usipeana kwa sababu wanahitaji wakati kugoja goja, nitapata lini mimi, goja goja. Alafu baadaye kama ukitaka kuletea hapa mtu ama jirani ama family, peana. Kama ukipata hii ni lazima ukuje kanisa letu, waambie. Amen. Kila mtu anasema hii coronavirus ni crisis. Hakuna tumaini. Lakini Wakristo ni tofauti. Hii ni opportunity, a gold opportunity. Kwanza kwa sababu ya mimi kwangu ujiangalie. Number 2, tunaweza kueneza Injili. Hii siku ya mwisho inakaribia, so karibia nyumba ya Bwana. Haleluya. Haleluya. So tufanye. Okay, tusimame. Nataka kuomba pamoja, toa sauti, tufikiri ya ujumbe wa leo. Tuombe. Jambo la kwanza, shukrani. Mungu amenichukua, mimi ni wako. Asante, asante. So tunapita ya wakati ya ugumu, lakini imani yangu nataka itaongezeka na pia nitakaribia kwake. So tuombe. Number 2, samehe. Nisamehe dhambi zangu. Nilifanya mara nyingi, nilifanya mabaya. So leo nioshe, nisamehe, nitakaswe. Mungu nisaidie. Number 3, mimi nataka kujitayarisha kuonana na wewe Mungu Baba yangu. Nisaidie, nisaidie. Mimi ni dhaifu, binadamu tu, lakini tunahitaji mkono wa Mungu. Haleluya. Tuombe pamoja. Oh, haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya, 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 haleluya.
Baba tusaidie, Baba tusaidie katika maisha yetu.
Oh, haleluya, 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 haleluya. Yes,
Baba tusaidie katika jina lako, tusaidie, tunatubu dhambi zetu Baba.
oh, haleluya, yes, oh, haleluya, haleluya,
Baba tusamehe, tumefanya makosa, tumefanya dhambi, tumefanya mambo ambayo hayafai.
oh, haleluya, oh, yes, asante Baba, Katika ibada yetu.
Tusaidie Yesu, makosa ambayo tumefanya, baadhi ambazo tumefanya, oh God, tunaomba utusamehe, tunaomba utusaidie, tunaomba uje na ututende muujiza, tunaomba Bwana utusaidie, tunaomba Bwana utusamehe, Baba tusamehe, Baba tuoshe, tutakase kwa damu yako.
Asante Baba, niko hapa, tumesikia neno lako. Asante Baba, tunahitaji usaidizi wako. Asante Baba, wakati watu wengi, lakini ulinichagua katika watu wengi. Asante Baba, tunahitaji Oh,
Rikarabaganda.
wakati huu washiriki wako hapa, kila mtu uguse moyo wao.
Baba, tunaomba tutayarishe kukutana na wewe, tutayarishe kukuona, tutayarishe kuonana na wewe Baba, Baba, Father, Rabaganda Rabazia Rabazaya, Rikarabaganda Rabazandaraba, Rekarabaganda Rabazaya, Rikarabaganda Rabazita Rabazaya, Rikarabazanta Rabaganda Rabaya.
Asante Baba, tusamehe dhambi zetu, tunataka tujitayarishe na siku ya mwisho. Asante Baba. Oh,
Baba tusaidie, O God, tembea nasi, O Father.
Haleluya. Asante Baba, asante Baba. Oh Yesu.
O God, we bless you. Baba, tunaomba msamaha wako. O God, be with us, O dear Father. Rikarabazanda Rabaganda. Oh Jesus, O God.
Mungu tunashukuru, tumefunga macho yetu leo na tungependa kwanza kukushukuru kwa kutupa nafasi ya maalum ili kuweza kushirikiana pamoja wakati huu tunaposhuhudia wakati mgumu kwa sababu ya virusi hivi vya korona. Hali zetu zimekuwa ngumu sana. Tunaomba ya kwamba utaongeza imani yetu ili kuweza kupitia wakati huu. Serikali inapojaribu kupunguza changamoto kubwa zinazoletwa na hili janga la korona, waongoze mawazo yao, uwasaidie President Uhuru Kenyatta, pia Waziri Mutahi Kagwe, ili waweze kuongoza Wizara ya Afya na tuweze kuwa washindi. Kila mmoja wetu hapa na online ni mshindi, na kupitia haya yote tutaweza kutupenda zaidi na utaweza kujidhihirisha katika maishani mwetu. Asante Baba, tumesikia ujumbe wako. Tunataka kufuata sauti yako na neno lako, lakini sisi ni wadhaifu, sisi ni binadamu tu, tunahitaji kila wakati mkono wako tuonyeshe, na pia tunataka tujitayarishe ya kuonana na Mungu wetu. Kwanza tusamehe, tutakaswe, tuoshe, tusafishe kutoka dhambi zetu. Wewe shetani, tokeni kutoka maisha yetu.
Jesus' name.
Tunahitaji damu ya Yesu Kristo. Kama wagonjwa akikuwa hapa, waponye, waguse mwili yao toka kichwa mpaka miguu, katika jina la Yesu Kristo waponye,
Jina la Yesu. Yes. Ndio. Jesus' name. Oh my God.
na pia mpaka nyumbani, mpaka jamaa yao, waangalie, walinde, wabarikie.
Ndio.
Asante Baba, tunajua hakuna njia ingine, lakini mara nyingi shetani anatushambulia. Tunahitaji ya uwezo wako. Haleluya, haleluya. Pia wiki hii utulinde katika dunia. Haleluya, haleluya. Nashukuru kwa sababu umepokea ibada yetu. Tunaamini, tunaamini. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo na.
Sisemi ushike na mkono, na pia tungetaka utoe hiyo maski uko nayo, tufae hiyo tumewapatia iko na Yesu. Haleluya. Toa hiyo yako sasa, tuweke ile iko na Yesu. Getheji tunasema ile ulikuja nayo toa, weka kwa mfuko, weka hii ya Yesu, hii ambayo tumekupatia na itakuwa ni baraka. Kisha shika mfuko wako, sio hivyo Pastor Mwangi, unashika vizuri ndio inaonekana Yesu, na unaangalisha mahali kuna maandiko. Pastor James, tunashika, kila mtu ashike chakula yake ni relief food. Sijasema uweke kwa mabega, tushike namna hii. Pastor Mwangi waonyeshe, ehe, waangalie namna hii, kila mtu ashike. Unaona hata awabeta naona ni mzito, anataka kuangushwa. Ni baraka zimekuja kwetu na hatubagui. Kama ni Asha, mtoto wa hii kanisa ni mtu. Najua kuna watu wana tabia, na nilisema hivi kwanza, anytime unakuja church umechelewa, hakuna mtoto atasimamia mtu. Najua kuna wale mtu ati anakuja anakaa hapa ati ndio mtoto aondoke. Hata mtoto ana nafsi yake. Haleluya, si ni ukweli? Kwa hivyo msipeane mseme ati hatukupea watoto ati ni mtoto. Kila mtu ana tumbo yake na maisha yake. Tuinue juu haleluya na tuseme haleluya. Tuinue tuseme haleluya. Tuseme haleluya. Tuinue tuseme haleluya. Sema haleluya. Si hiyo ni baraka? Tuseme haleluya tena. Tuseme haleluya. Tuseme haleluya. Haijatosha, sema haleluya. Tuseme haleluya. Bani ya maski haleluya. Inua kabisa, utoke, utapika, utakula, utashiba. Tuseme haleluya. Ah, thank you, thank you. Tunaweza kuketi kwa dakika moja. Nambari zetu za kutoa ndio zile. Tungelitaka mzee Jaraba usimame tu ukiwa mahali ulipo, uongee tu ukiwa hapo, sema ni asante. Nitakuruhusu utoe tu masi, sauti yako itakuwa hapo, uko na social distance. Mam, si usimame na ukaribie mtu wako, kaa next to your somebody. Yes, karibu hapo. This is Mr. Jaraba. Kuja tu Jaraba polepole tu, hata hujawahi kanyaga kanisani la hii. Kwa hivyo letwa na mtu wako, tupigie Jaraba makofi katika jina la Yesu. Karibu tu Jaraba. Jaraba alipoteza kijana wake, alikuwa a young man, na mnaweza simama sasa hapo karibu na Getheji. Getheji yako na anointing. Amen. Hata hawezi shindwa nayo. Si Jaraba useme kitu tu. Toa tu maski kidogo ndio tusikie. Na utoe sauti kubwa kama mimi.
Mimi naitwa Jaraba.
Inuka pia wakuone. Amen. Tumefurahia sana. Wanasema wakaleta sadaka. Just come to the altar here. Toa hii kitu, inua kwa mgongo saa ingine. Kwani imewekelewa hapa? Kuja saidia yeye atoe. Kuja wewe ni wa yes. Thank you. Msaidie. Usitoage na kile kitoto sadaka. Remove it. Sawa. Wekelea mabega. Karibu sana. Walisema hawatakuja nyumba ya Mungu mikono mitupu. Tuelekeze mikono hapa tuwabariki. Shikanilieni hii bahasha tunaposhukuru. Mungu wetu ni asante. Uliponya watu 10, mmoja akarejea kwa ajili ya hawa wapendwa. Wameleta sadaka ya kusema ni asante Mary Mumbi na Jaraba. Nami kama mtumishi wa Mungu nanena baraka juu ya maisha yao, wataishi, hakuna mwingine atakufa wa jamii yao katika jina la Yesu. Roho ya kifo, roho ya yale ambayo huandama watu wanakufa wakiwa wadogo, haitapata Jaraba na huyu Mary Mumbi. Tunawabariki na maisha marefu na tunawaombea uwatende mambo mema, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini. Can you say amen? Hii familia si ni ajabu? Wapigieni makofi. Thank you, Jaraba.
Siwaoni. Okay, sawa sawa, haina shida. Sawa sawa, tuwapigie makofi walipo wako katika jina la Yesu. Kuna watu walikuja wamechelewa, so na ukichelewa nafasi yako haiko, utatuona kwa live. Tutakuwa tukiwaambia watu waone hapa. Nilikuwa naangalia missionary live hapa akihubiri, naandika mistari yale yote umehubiri, tukaandika. Alikuwa anaonekana dunia yote. Our services, hata wale wako nyumbani tunawakava live, tunawaombea baraka. Si tuseme missionary abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Haya sababu si tuseme abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana, hata Danieli, abarikiwe, hata Samueli, abarikiwe sana. Amen. Tuseme haleluya. Haleluya. Sasa siuangalie jirani yako, tushare neema. Thursday hii saa 2 usiku, kila mtu na familia yake, nunua Ribena, chukua maji ama soda, mkate na biscuit. Tutashiriki meza ya Bwana online. Tutakuwa tukiwaongoza, nitakuwa online live, angalia pale pamoja tushiriki meza ya Bwana. Hatuwezi wapa hapa, tupate nguvu ya kuendelea. Hasa ile imenigusa sana ni hiyo Amos 4:12. Jitayarishe kukutana na Mungu wako. Kukutana na Mungu hivi, kama huna hiyo damu ya Yesu, hujaosha moyo wako, hautafaulu. Si uambie jirani yako, mwambie neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa uwe nasi leo na hata milele. Mwambie wewe, hakika wema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha yako, na utaishi katika nyumba ya Baba milele na milele. Sote tuseme amen. Kwaya wanapoimba, tunataka missionary waongoze, atoke polepole aende katika pale, na tumeshukuru sana katika jina la Yesu. Amen. Tuko sawa. Kama ulikuwa na sadaka, pita hapa ukiweka kwa hii sanduku, wengine pale kwa milango ile. Bwana awabariki, muwe na wakati mwema katika jina la Yesu. Amen. Wale hawakupata, niliinsist nikasema leaders wote wakuje ibada ya saa 3, na sikutaka kusema. Sasa endeni muambie tulibarikiwa. Haleluya. Yes. Yes. Sema yes. Yes. Na bado sema na bado. Si kila mtu. John 7:52 ilisema nini? Tuwekee pale. Hiyo ndio mstari ya mwisho. John 7:52. Haraka haraka, alafu tukimaliza utarudisha hiyo. John 7:52 is there. Kasema nini? 53, twende 53. John 7:53. Tusome. Basi wote wakaondoka, kila mtu, na silifanye